Nitumie pia fursa hii kuipongeza wizara hii ya madini kwa kutafsiri vizuri ilani ya uchaguzi na maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tumekuwa mashahidi kwa mara ya kwanza, tumeona vifaa vingi vya wachimbaji wadogo, tumeona mikutano ya wadau wa madini, ushirikishwaji umekuwa wa hali ya juu na ndio sababu mmeweza kuvuka malengo. Hivyo tunaamini mwaka huu mwingine tutakwenda kuona cheche za wizara hii kupitia tume, na tuwapongeze viongozi wote wa wizara pamoja na tume kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi vizuri na kuonyesha wanaweza kuleta ushindani katika kuchangia mfuko wa taifa kwenye mapato. Madini oye! Jambo la tatu ambalo la kawaida ni michezo inaongeza mshikamano, kupendana. Hata kama ulikuwa una adui yako ofisini, mkishakuwa unampiga chenga, basi ya moyoni yanakuwa yameisha. Uongo kweli? Na nimefurahi timu zenu. Wanasema hamna mamluki japo nina wasiwasi. Na jingine kubwa, tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Tutumie nafasi zetu zinazotukutanisha na wananchi na wadau mbalimbali, tuhamasishe ushiriki wa watu wetu kwenye uchaguzi kwa maana ya kuchagua na kuchaguliwa. Michakato inaendelea. Nadhani CCM tu ndio waliomaliza zoezi la kuchukua fomu na kurejesha, wengine bado wapo. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuhamasisha watu hawa washiriki uchaguzi. Mbeya oye! Uchaguzi mkuu ni wetu wote na ndiyo fursa sahihi ya kupata viongozi bora kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kuhakikisha tunafikia vision yetu ya 2030 ambayo maisha ni madini ni maisha na utajiri. Sasa tusaidiane kuhakikisha tunayafikia haya kwa kuhamasisha ushiriki wa wananchi wetu kwenye zoezi hili muhimu wakati unapofika. Na kikubwa tuzingatie amani na utulivu ili kila mmoja aweze kwenda kutimiza haki yake. La mwisho ambalo nilisema nitarudi, tumesema madini ni maisha na utajiri, lakini sina uhakika na kama kanuni zenu za utumishi zinawaruhusu na nyinyi kuwa matajiri wa hicho mnachokisimamia. Sasa mnapokutana hapa kwenye michezo na kwenye vyama vyenu huko, jaribuni kujadili, mtafute namna msiwe njia tu, na nyinyi pia mfaidike na hichi kile mnachokifanya. Mbeya oye! Kwa hiyo kama limekaa kiutumishi au kikanuni au kinini, basi mnajua pa kuanzia. Mbeya oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tupo katika bonanza hili la madini kama ambavyo umepokea taarifa, lakini pia niwapongeze sana Tume ya Madini kwa namna ambavyo wameweza kufanya ushirikishaji huu wa kuwaunganisha watumishi karibia wa nyanda za juu kusini wote kwa ajili ya kwanza kabisa kupongezana kwa kuweza kufikia lengo, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watumishi wote tumemwelewa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala mazima ya mapato. Ndio maana kila mmoja ninaamini alitimiza wajibu wake. Ndio maana leo hii tuko hapa kwa ajili ya kujipongeza. Na mimi niwapongeze kwa sababu kila mwaka wakifanya mabonanza haya huwa wanakuja kuyafanyia huku Kyela. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha Kyela. Sisi tupo tayari kuwapokea nyakati zozote kwa ajili ya kuja kufanya mabonanza na shughuli nyingine ambazo mtapenda kuja kufanya katika fukwe zetu za Matema. Lakini sambamba na hilo pia nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha kufanya uwekezaji kwenye nyanja ya kilimo, ufugaji. Sisi ni wazuri sana kwenye kokoa, lakini pia mawese. Niwakaribishe, mashamba yapo kwa wale ambao wanapenda kufanya kilimo, mje mtuunge mkono katika kilimo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe sana ndani ya wilaya ya Kyela.